Salimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naitwa Hamisi Mwinjuma, mbunge wa Muheza, naibu waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo. Na ni rai yangu ni waombe Watanzania wote wale ambao wako mkoani wa Dar es Salaam ama karibu mikoa jirani ile, wajitokeze kwa wingi kuishangilia timu yetu ya Simba Sports Club ambao ni wawakilishi wa nchi kwenye mashindano ya Klabu Bingwa ya Afrika siku ya Jumanne ya tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2023. Na mara zote inasemwa ya kwamba washabiki wanakuwa wachezaji wa 12. Athari kubwa zinaonekana na athari chanya kweli kweli kama kutakuwa na washabiki uwanja mzima unazizima ukiwa nyuma ya timu iliyoko nyumbani. Kwa hivyo niwaombe Watanzania wote wajitokeze, wale walioko katika mkoa wa Dar es Salaam au mikoa ya jirani, lakini pia huku kwingine kote ambako labda watashindwa kwenda uwanjani, huu ni wakati wa kuungana kwa pamoja, kuwa kama nchi na kuisapoti klabu ya Simba kuhakikisha inasonga mbele kwenye michuano hii ya Klabu Bingwa ya Afrika. Hii ni faida kwa timu zetu zote. Simba ilishafanya vizuri huko nyuma na unajua tukapata nafasi zaidi za ushiriki kwenye mashindano ya Afrika, na kama unavyoona timu nyingi zaidi sasa hivi zinashiriki, na hali itakuwa hivyo hivyo. Kama Simba watafanya vizuri safari hii, kuna uwezekano tukapata nafasi zaidi, kuna uwezekano Tanzania nafasi yake kwenye mpira wa Afrika na dunia kwa ujumla ikawa inaendelea kupanda. Kwa hiyo niwaombe, ni rai yangu, niwaombe sana mjitokeze uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2023 Jumanne saa 1 usiku kuishangilia kwa nguvu zetu zote klabu ya Simba wakati itakapokuwa dimbani ikiliwakilisha taifa. Kitu cha ziada kwenye hili ni ile milioni 5 ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kila goli linalofungwa. Sasa milioni 5 sio hela ndogo kusema kweli. Mimi ningeona kwamba sio washambuliaji tu wa klabu ya Simba, lakini kila mtu anatakiwa ashiriki kwa hali na mali mle uwanjani kuhakikisha haziwi milioni 5 zinakuwa 10, 15, 20 na kadhalika. Kwa hiyo mimi niwaombee ushindi mkubwa ili tuendelee kufurahia zawadi hii nono ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameitoa kwa kila goli linalofungwa na timu zinazoiwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa. Mimi ningekuwa na nafasi, hata kama nisingekuwa mgeni rasmi, of course wanajua kama ningekuwepo uwanjani kuhakikisha naishangilia. Kama kitu ambacho nawaambia Watanzania wenzangu kukifanya cha kwenda kujitokeza kwa wingi kuishangilia klabu ya Simba, lakini pia ningeweza kukifanya hivyo hivyo. Kwa hiyo kupata heshima ya kuwa mgeni rasmi ni jambo kubwa kusema ukweli, na maana yake inamaanisha kwamba naenda kuwaongoza ninaowaomba kwenda kuishangilia klabu ya Simba, na hii ni heshima kubwa. Pengine wakati niko zangu Mdote shule ya msingi kule, wakati sikuwahi kuwaza kama naweza kuwa mgeni rasmi kwenye mechi ambayo timu ya Tanzania inaliwakilisha taifa kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ni heshima kubwa na nawashukuru klabu ya Simba kwa kulifikiria hilo.